What's up everybody, jina langu naitwa King Mohamed, karibu sana na hii ni In The Box Get to Know. Kama jiunga mara kwanza, minya maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Bana, siku ya leo Harmonize ameweza kuingia Insta Live tena na kuweza kuomba msamaha baada ya ile live yake ya kwanza ambayo aliingia na Mwijaku na kuthibitisha au kusema kwamba Mungu ana asilimia kubwa za kuwa wa kike. So siku ya leo ameweza kujirekebisha na kuweza kuomba msamaha kuhusiana na ile live pamoja na ile posta yake ambayo aliandika maneno yale. Bana, msikilize Harmonize alivyokuwa akiomba msamaha. Jina langu ni Toa King Mohamed.
Mashehe wengi tofauti tofauti ambao siwezi kuwa mention majina yao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba waniombee dua nzuri kwa niaba ya wale walioniombea dua mbaya, na nimeshamuomba maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni huruma yangu na mtazamo wangu kwa kiasi gani mwanamke au mtoto wa kike ameplay nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kama nilivyosema, nimelelewa na mamangu wa kambo. Na mamangu najua kwa kiasi gani amenipigania. Kuna muda mamangu na mamangu wa kambo walikuwa wanagombana kwa kuona kwamba mamangu ananitesa, mamangu wa kambo ananitesa. Lakini wote walikuwa ni upendo tu. Sasa hivi ni marafiki sana wa karibu, wanafurahi kwa pamoja, na nikiwa nafanya kitu nawafanyia kwa pamoja. Hawako kwa tunza na kunisimamia na kuhakikisha nimekula, nimelala. Kwa unaweza kuona kiasi gani mtoto wa kike ana huruma ya hali ya juu. Huruma, lakini pia Mwenyezi Mungu kuna siri ameiweka kwenye mtoto wa kike. Kwa hiyo ilinipelekea kusema nilichokisema. Ni mapenzi tu na jinsi nilivyokuwa na kiasi gani mwanamke ameplay nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naomba kwa leo niishie hapa. Nisisitize tu kwamba mashehe zangu, dua zenu zinafika mbali sana. Mwenyezi Mungu anazipokea kwa karibu, kwa sababu mpo kwa ajili ya kulingania dini, lakini pia hata watu wa dini nyingine. Kama kuna mtu ambaye alihisi kwamba nimekosea, basi achukue nafasi hii kuniombea tena. Kama uliniombea mabaya in public, basi ukiniombea mazuri pia in public ni neema. Utaonyesha kiasi gani kwamba lengo lilikuwa tu ni kumpigania Mwenyezi Mungu, na itapenda pia kuwasaidia watu wengine kwamba okay, kumbe unapomkosea Mungu tutakusema vibaya, lakini pia ukifanya vizuri tutakusema kwa uzuri, kwa sababu ukisema tu kimoyo moyo watu wengine hawataona hiyo maana. Kwa hiyo nashukuru sana na niwatakie Jumapili njema, lakini nimalize kwa kusema kwamba pia dua zetu zisiwe nyuma katika kumwombea ndugu yetu, mpendwa wetu ambaye ametangulia mbele za haki, kaka yetu, mtu ambaye ana mchango mkubwa sana hasa katika sanaa, lakini pia katika sekta ya utangazaji, uandishi wa habari. Amekuwa ni mfano na kioo cha watu wengi, wamejifunza kupitia yeye, walitamani kuwa kama yeye. Gardner G. Habash, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, amjalie kauli thabiti. Tusiache kumwombea pia dua, lakini pia dua zetu ziende kwa watu wote ambao wametangulia, lakini pia ombe Mungu atubariki. Tunaishi katika dunia tofauti kabisa. Inawezekana leo mtu ana miaka 50, miaka 60 anaweza kaona kwamba Harmonize anakosea. Of course sawa anakosea, lakini ukilinganisha dunia ambayo ameishi yeye na dunia anayoishi mimi ni vitu viwili tofauti kabisa. Dunia inabadilika kila siku, utandawazi unakuwa, vitu vinakuwa tofauti tofauti, maisha. Kwa hiyo siwezi kulaumu, lakini pia niseme tu kwamba msiache kutuombea sisi vijana, na mtuombee zaidi sisi ambao tupo kwenye mstari wa mbele kabisa katika jamii na jamii inatusikiliza. Lakini pia msiache kuiombea serikali yetu ya awamu ya sita, Daktari wetu Samia Hassan Suluhu. Ni mfano kwa mtoto wa kike yote ambaye atazaliwa leo au akipata akili leo anaona kabisa mimi na miaka 6, akiulizwa kwamba rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani? Ni Samia Hassan Suluhu. Anapata television kwamba oh, mimi naamini kabisa, atawaza kwa ukubwa kwamba kumbe mimi nimezaliwa mwanamke. You can be a president, kwa sababu sio rais. Ukiangalia mataifa mengi, maraisi Wanawake ni wachache sana. Kwa hiyo ni Samia Hassan Suluhu ni mfano wa kuigwa, kwa hiyo tusiache kumwombea. Mi naamini ni swala gumu, hasa katika nchi za Afrika, lakini pia sio Afrika tu, hata katika mataifa tofauti tofauti, kushika nafasi ya juu kabisa ya uongozi kwa mwanamke. Nadhani ni baadhi ya vitu ambavyo vilinipelekea kuwa na hiyo vision. Kwa hiyo tumwombee pia Daktari Samia Hassan Suluhu, lakini pia viongozi wote, na ukiacha viongozi, watu wote ambao wana ndoto ya kuja kuwa viongozi baadaye ambao ni wanawake, pia tusiache kuwaombea, kwa sababu maombi yetu Mwenyezi Mungu anayasikia na anayapokea. Kwa leo ningependa kuishia hapo, na kingine cha kuongezea, kwenye wimbo wa Nanusu nimetaja majina ya viongozi au watu mashuhuri wanawake ambao wameshika nafasi za juu sana au wamehusika katika namna moja ama nyingine kulifanya taifa letu liwe hapa tulipo leo, lina amani, upendo. Tanzania ni nchi ambayo wazungu wanaita happiest country in the world. Ni sehemu, naweza nikasema ni sehemu salama ya kuishi, ni sehemu salama na natakiwa ujivunie kuwa Mtanzania. Kuna moja ama nyingine ujivunie sana. Kwa hiyo niliona kwamba ni sahihi kuwahusisha au kuwa engage mashujaa wote wa kike ambao wamehusika kufanya Tanzania iwe na amani na hapa tulipo. Naamini kuna watu binafsi tofauti tofauti ambao wameifanya Tanzania kuwa hapa ilipo, lakini pia wana mchango katika jamii, lakini pia ni mfano wa kuigwa. Lakini singeweza kuwataja watu wote kwenye wimbo, kwa hiyo niliona